Nimeanza ziara ya siku 4 ya kutembelea viwanda vinavyozalisha mbolea hapa nchini. Ziara yangu inaanzia jijini Dar es Salaam, lakini pia nitapata fursa ya kwenda mkoa wa Tanga, nitakwenda Kilimanjaro, nitakwenda Arusha na ziara yangu nitamaliza katika mkoa wa Manyara. Kwa nini sasa nimeamua kufanya ziara katika kutembelea viwanda vya mbolea? Itakumbukwa ya kwamba baada ya kuwa nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, nilitembelea mikoa mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na Mbeya, Iringa, Njombe. Majuzi pia nilikuwa Simiyu, nilikwenda Shinyanga, Mwanza, Kagera, Tabora na kote kule nilikopita. Wakati naongea na wakulima, pamoja na matatizo mengine walionayo, wakulima wanasema ya kwamba wanauziwa mbolea kwa bei ghali sana. Tutolewa mfano kwa maana tulipokuwa mkoani Kagera, mfuko wa mbolea ya urea ya kilo 50 mkulima wa Kagera anainunua kuanzia shilingi 80,000 mpaka shilingi 90,000. Nikaja kujua ya kwamba tatizo kubwa ambalo linatusababisha mbolea inapatikana kwa wakulima kwa bei ghali ni kwamba tunao uchache wa viwanda vya mbolea nchini. Ndio kanilazimu sasa nifanye ziara ili kwanza niweze kuona kitu gani kinachozalishwa katika viwanda vyetu nchini tulivyo navyo, lakini pia tuone na huo uwezo wa viwanda vyetu, lakini tuangalie namna gani ambapo sasa sisi Wizara ya Kilimo tutaweza kumsaidia mkulima ili mbolea iweze kupatikana kwa bei nafuu. Lakini tatizo lilopo, ukiangalia takwimu zilizopo, ni kwamba hapa nchini tunavyo viwanda vya mbolea 12, lakini katika viwanda 12 ni kiwanda kimoja tu cha Minjingu ambacho ni kiwanda kikubwa, lakini nacho bado kinazalisha chini ya mahitaji yetu. Takwimu zinaonesha ya kwamba mahitaji yetu ya mbolea kwa sasa nchini ni tani 664,000, na pamoja hivi viwanda tulivyonavyo vyote 12 vikizalisha kwa kiwango cha juu haviwezi kuzidi tani 38,000. Kwa hiyo utalitizama hilo kwamba bado tunayo changamoto kubwa katika swala zima la mbolea hapa nchini, kwamba uzalishaji wa viwanda vyetu vichache tulivyonavyo ni mdogo sana, kiasi kikubwa cha mbolea kinaagizwa kutoka nje. Kwa sasa mikakati iliyopo ya serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha kwamba tunawashawishi kadri tutakavyoweza ili wawekezaji waweze kujikita pia katika kuwekeza katika viwanda vya mbolea. Tunaamini kabisa tukiwa na viwanda vingi vya mbolea hapa nchini tutakuwa tumemkomboa mkulima, kwa maana kwamba sasa mbolea atakuwa anaipata kwa bei nafuu zaidi na zaidi, kwa maana kwamba akipata mbolea kwa bei nafuu zaidi ni kwamba mwananchi naye sasa atakuwa anazalisha kwa bei nafuu na hatimaye kupata mazao yaliyo bora, na zaidi ya mazao atakapokuwa ameyauza atakuwa amepata faida kubwa sana. Kwa hiyo ziara yangu inayo kusudi hilo, kwa maana kwamba tunatembea kuweza kuangalia uwezo wa viwanda vyetu hapa nchini, lakini pia tunapokuwa tumepanga mikakati yetu sisi Wizara ya Kilimo, lazima kwanza tuweze kuona huu uwezo wa viwanda vilivyopo kwa sasa, kwa ambapo sisi Wizara ya Kilimo tutakapokuwa tunashirikiana bega kwa bega na wenzetu wa viwanda na biashara, tuweze kujua sasa namna gani ambapo sasa wadau ambao wanapenda sasa kujikita katika kuwekeza katika viwanda vya mbolea waweze kuwekeza kwa nguvu zote, na ili tuweze kumkomboa mkulima, kwa sababu hali ilivyo matumizi ya mbolea ni makubwa kama nchini kama alivyoniataja, lakini tukimwacha mkulima peke yake aendelee kutumia hizi mbolea kwa kiwango hiki, ni wazi kabisa kwamba atafika sehemu mkulima ataanza kulima kwa mazoea na atashindwa kutumia mbolea. Na ndio maana leo tumeanza hii ziara yetu kwa kutembelea hiki kiwanda cha GUAVAY kilichopo hapa Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Napo tumeona hapa kuna uzalishaji wa mbolea ya asilia ambayo tunaita ni organic fertilizer, ambayo inatumia mabaki ya mimea kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Na uwezo bado wa kiwanda hiki kama tulivyoelezwa ni kwamba uzalishaji ni tani 2000 tu kwa mwaka, kiasi ambacho bado ni kikubwa sana. Lakini pia niwapongeze wamiliki wa hiki kiwanda, kwa sababu hiki kiwanda cha ushirika cha watu wanne, kwamba wamethubutu na wameonesha kwamba wapo katika hatua nzuri, kwa sababu wanazalisha hiyo mbolea yao ambayo wame nickname kwa maana ya Hakika. Ni imani yetu kwamba kwa kadri atakapokuwa anaendelea na sisi serikali tukiwawezesha katika swala zima la kuwajengea uwezo zaidi, basi itakuwa ni mwanzo mzuri na itakuwa ni hatua nzuri pia na wao kuonesha kwamba wanao uwezo. Lakini pia kwa wawekezaji wengine ambao pia wanapenda kujikita katika mbolea ambazo ni za organic, na wao pia watapata fursa ili waweze kujikita na hatimaye siku ya siku tuwe na viwanda vikubwa zaidi ambavyo vitazalisha na kwa zaidi ya mahitaji yetu.
Ili sasa serikali isiweze tena kuagiza mbolea kutoka nje,